Mtazamaji, bila shaka michezo ya bahati nasibu ni michezo ambayo imekumbatiwa sana na inaendelea kukua katika taifa hili, huku kampuni mbalimbali zinazokuza michezo hii zikiwa zimeanzishwa kote nchini. Lakini je, wewe pale ulipo unafahamu madhara yanayoweza kutokana na uraibu wa michezo hii ya bahati nasibu? Mwanahabari wetu Samwel Oyondi aliweza kufuatilia swala hili na ameandaa makala maalum kama ifuatavyo.
Kwa sababu wakati mwingi hupoteza muda, alafu it has a lot of temptations. Like I get some little shillings, 50 bob, and I'm like, hii wacha niweke bet, sijui nini nini nini.
Kitu tu ni kama Illuminati, yani ukiingia tu huwezi toka, yani you find yourself just, yani huwezi toka.
Betting, it's a two-way traffic. Inaokolea to some extent, at the same time inaumiza.
Kuna siku utaweka hiyo bet alafu isi.
Michezo ya bahati nasibu imepata umaarufu mwingi nchini, hasa miongoni mwa vijana. Tafiti nyingi zikionyesha kuwa asilimia kubwa ya vijana humu nchini wanashiriki michezo hiyo. Lakini swali ni je, ni nini hasa kimepelekea ongezeko hilo na ni athari zipi zinazotokana na ushiriki wa michezo hiyo?
They stand well, set, and they're off. Now Pakistan Star was slow,
Michezo hii haijaanza juzi nchini, ikizingatiwa kuwa wapenzi wa mashindano ya mbio za farasi wamekuwa wakishiriki tangu enzi za ukoloni. Hata hivyo, michezo hii ilisalia kutojulikana kiasi kwamba serikali haijakuwa ikijihusisha na kuandaa sheria zinazoongoza uhalali wake.
and Bear Chum in a sterling battle there.
Miaka ya hivi majuzi imeshuhudia michezo hii ikipata umaarufu mwingi miongoni mwa vijana, hasa wale walio katika vyuo vikuu. Tafiti nyingi zikionyesha kuwa takriban asilimia 70 ya wanafunzi katika vyuo vikuu nchini wanashiriki. Ukiwaona kwenye kumbi za kutazama mechi, si wote walio mashabiki wa mchezo wala timu husika, bali wengine wako hapo kuona kama pesa zao zitazana kujipatia kitu mwisho wa dakika 90. Kulingana na utafiti wa shirika la Geopol, asilimia 54 ya vijana humu nchini wanashiriki michezo ya bahati nasibu, Kenya ikiwa inaongoza katika eneo zima la Sahara. Utafiti huo unatiliwa mkazo na utafiti wa Profesa Rachel Koros, mhadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret, ukionyesha kuwa asilimia 70 ya wanafunzi katika vyuo vikuu nchini wanashiriki michezo ya bahati nasibu. Je, ni nini hasa kimechangia ongezeko hili siku za hivi karibuni? Daktari Robert Wafula ni mhadhiri wa somo la saikolojia na ambaye pia ni mhamasishaji wa vijana. Kulingana na Daktari Wafula, ushawishi wa kampuni za kucheza michezo hii kumechangia sana vijana wengi kushiriki michezo hii.
Pooling is a situation where the people I will call like fools, because of some reasons, pull their resources together. A lot of resources could be 100 million, and one of them is rewarded to convince the others that indeed it works. Kwa hivyo utaona mchezo huu wakati ambapo shirika la michezo hii inapotoa shilingi milioni 1 kumzawadi mtu, ukweli wa uhalisi ni kwamba pesa ambazo wamepata kama faida ni nyingi.
Daktari Wafula anaongeza kuwa kumekwepo na dhana kwamba masomo hayana hadhi katika jamii, jambo analosema limechangiwa pakubwa na ufisadi ulioenea nchini. Hivyo basi wengi wa vijana wanalazimika kutumia njia mbadala kujipatia utajiri.
Inaonekana katika nyanja za vijana kwamba masomo wakati huu hayasaidii watu. Kusoma katika nchi ya Kenya hakuna manufaa jinsi tulivyoambiwa tukiwa vijana. Kwa hivyo vijana wakaona hakuna haja ya kwenda njia ndefu ya kusoma, kuumia na baadaye hakuna kile ambacho unapata kutokana na masomo. Ndio akaona kama kuna njia ya mkato wangependa kutumia njia hiyo. Na kwa vile wengi wao hawana uwezo wa kuweza kuingia katika hazina ya serikali, hawajaajiriwa, njia fupi imekuwa ni mchezo huu wa kamari.
Aidha, Daktari Wafula anaongeza kuwa wengi wa wanafunzi wanatumia pesa za matumizi na hata karo yao shuleni kushiriki michezo hii, jambo analosema linawaathiri pakubwa kimasomo.
La kushangaza na hasa kuhuzunisha ni kwamba baadhi ya vijana wetu hata katika vyuo vikuu kuna wale ambao wametumia karo yao. Kuna mwanafunzi katika chuo ambacho sitataja alitumia karibu takriban shilingi 30,000 katika mchezo huo, akitazamia kwamba zitazalisha apate nyingi, alipe karo na kupata za ziada.
Lakini kwa bahati mbaya zikapotea zote, na mwishowe ni kwamba ililazimika aahirishe masomo yake.
Daktari Wafula anaongezea kuwa kumekuwa vigumu kwa wanafunzi wao kusajili matokeo mema darasani, kwani muda mwingi wanatumia kushiriki michezo hizi.
Baadhi ya vijana wanachukua muda mrefu sana katika mambo ya kamari, hivi kwamba hawana wakati wa kuweza kusoma kupitia kazi yao ambao wanapewa, na matokeo yake ni kwamba matokeo yao sasa katika masomo yameanza kuwa bure. Na pia jambo ambalo unafanya na moyo wako hauko kule, wakati mwingine hautalipa ubora. Kwa vile vijana wanaona ni kwamba kusoma sio jambo ambalo ni muhimu sana, wameamua kwamba waweke nguvu zao mahali ambapo wanaona panafaa. Na matokeo ni kwamba sasa wale wanabaki shuleni, alama zile wanazopata haziwezi kuwafaidi. Na mara kwa mara wengine utapata hata hawahudhurii masomo. Lengo lao ni saa zingine kujilazimisha kufanya mitihani ili wazazi nyumbani wasiweze kuwauliza maswali, lakini hawana bidii na hawana azma ya kuweza kufanya kazi na kupita kwa kiwango ambacho kitawasaidia.
Maoni ya daktari yanaungwa mkono na kisa cha Hussein aliyekuwa mwanafunzi wa somo la sayansi ya kompyuta kwenye chuo kikuu cha Kibabii na ambaye alilazimika kusitisha masomo yake baada ya kutumia karo yake kucheza michezo hii.
The little nilikuwa na get, nilikuwa najaribu tu at least nitafute odds, nipate odds, then nione mistake, then nione chenye nitawin. So I kept going on that way. Ikafika time sasa huwa nikipewa fee, I used to gamble with it. So ikafika times nilikuwa na arrears, I could not go on with my studies. Ikafika time sasa sikumake kufanya exam, nika apply for special. Then the special exams compiled zikawa mob, sasa nikaona yenyewe imenilemea. So until now, like, I'm trying to, the little I get, huwa tu najaribu nitafute odds. Actually, it's something inside. Yeah.
So ukipata pesa saa hizi, tuseme umepata 2K, you are trying to recover pesa hiyo.
Yeah. Yeah, actually that's what I'm, actually it's not recovering because already ikifika story na degree, actually nili like I lost it. So like I'm trying to figure out if I can at least win some good money, at least niende nione nianze ka diploma in IT cause nilisha.
Hata hivyo, tunakutana na Alan, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii, ambaye anasimulia alivyoafikia uamuzi wa kuacha kucheza michezo hii.
Kuquit si ngumu, lakini ni step. Lazima ujiambie, "Hey, enough is enough," ndo utoke hapo. Bure ataendelea hivyo na ataendelea hivyo na atajipata at the end of the day. By the way, wase wengi wenye wamebet wengi huishia pabaya, wase umia, unapata msee amecommit suicide juu yenyewe aliweka labda tafi nacheki na imemezwa yote. So msee mwenye anataka kuquit anafaa kujiambia kwanza enough is enough. Kuquit ni step by step, si ndio? So lazima ajipe time, ajisacrifice, aquit. Akisha quit hiyo do yenye anaikanga kwa bet itamsaidia. Badala ya kuweka kwa bet unapata anafanya vitu zenye ni za maana, vitu zenye zitamjenga mwenyewe.
Kwa wale ambao hawajaanza kushiriki michezo hii, Daktari Robert Wafula anashauri kuwa
Vijana wengi wanasema wameweza kujipata mahali ambapo wamenaswa na hawajui la kufanya. Kwanza ni kasumba katika nia. Unajua, kama sisi wanasaikolojia tunasema saikolojia ni kusoma mawazo ya mtu kwa kupitia tabia zinazoonekana, kwa sababu huwa tunasema there is no lift to success other than enduring the arduous task of climbing the stairs to the top. So me as a psychologist, the first mental transformation is that we must deschool our thinking. Lazima tubadilishe dhana zetu kwamba lazima nitumie njia ya mkato ndio niweze kufanikiwa haraka. Tuweze kukubali kwamba maishani tunahitaji subira. Kwa hivyo ni lazima tujifunze kufuata kanuni. Kijana anapokuwa mdogo asijilinganishe na wazee.
kulingana na aliyekuwa mbunge wa Gem Jacob Midio, michezo hii imeathiri vijana wengi katika taifa hili na ni sharti ithibitiwe ipasavyo ili kuokoa kizazi hiki.
Hata hivyo, kulingana na nyingi ya kampuni za michezo hii, michezo hii haipaswi kuchukuliwa kama njia ya kujipatia mtaji, bali ni njia ya kujiburudisha tu. Lakini maswali mengi yanazidi kuibuliwa kuhusu idadi ya watu katika jamii ambao wanaendelea kuathiriwa na uraibu wa michezo hii.
Mi naitwa Edu. Nimebet for the last like 6 years and I can't see stopping betting because kitu tu ni kama Illuminati, yani ukiingia tu huwezi toka. Yani you find yourself just, yani huwezi toka tu hivyo. Yani iwezi pita siku yani kama hujabet, like kama umezoea unakuwa addicted, like kama hujabet like unasikia vibaya, sijabet. Yani you can forgo maybe supper ama lunch. I don't know wanaweza fanya nini, but this stuff yani it's unstoppable. Hata wakidhibiti hizo stuff. So uliona they try to walijaribu kuweka ma tax, ma heavy taxes kwa hizo betting sites, but still people do bet. Unaona, that stuff is unstoppable. Sioni wase wakiacha kubet.
I can advise to some extent, ka utaanza hii kitu inakuanga na hata attack sometime. Don't try it.
I might be deemed to think like there is somebody who can spend the whole day, analyzing with all these papers and so forth. And in that paraphernalia, I can talk of, that is betting.
It's addictive. Ukianza kubet, unafikirianga tu the next time maybe ni wewe unaenda kushinda, the next time ni wewe unaenda kushinda, which may not come. How many people have we had wamepoteza school fees? How many people have we had wamepoteza salaries, lakini hawaachi kugamble?
Ingawa nyingi ya kampuni za michezo hizi zinasisitiza kwamba zimechangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi nchini, lakini swali ni je, hadi lini wengi wa vijana watazidi kuangamia katika uraibu wa michezo hii kwa dhana ya utajiri wa haraka? Samwel Oyondi, West TV, Bungoma.
Kwa sababu wakati mwingi hupoteza muda, alafu it has a lot of temptations, like I get some little shillings, 50 bob, and I'm like, hii wacha niweke bet, sijui nini nini nini.
Kitu tu ni kama Illuminati, yani ukiingia tu huwezi toka. Yani you find yourself just, yani huwezi toka.
Betting, it's a two-way traffic. Inaokolea to some extent, at the same time inaumiza.
Kuna siku utaweka hiyo bet alafu.